Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Asante Music.
Shororo Sami baby, inasema walai kwa walai, Doli Kalakala, sijaona sijaona.
Jobanjo. Yalala yalala yalala, mimi sikwachi uende. Ajo banjo. Na kwa wengine kata kama kiwembe.
Every day stoki mwenyewe natoka naye, midundo na ngoma sidensi mwenyewe naluka naye, nampenda zaidi ya jana. Shingo feni acha shangae. Hello, twende kwa step, usije kumwacha mwenzio. Hello, twende kwa step, usije kumwacha. Bana, naitwa Kalakala, msanii wa Asante Music. Hii hapa niliyoimba ndo kipande ambacho kipo kwenye nyimbo yetu ya Makusa ambayo tunaililiza.
Baby, show me the way you love me, nionyeshe upendo, usiniache we, nionyeshe vitendo. Baby, show me the way you love me, nionyeshe upendo, usiniache we, nionyeshe vitendo. Nilinde nikulinde, hey, nipende nikupende, hey, nipelembe, usije kunitenda wewe. Mi jina langu kamili kabisa la kutoka kwa wazazi wangu naitwa Doris Banyukwa. Jina langu la kisanii natumia Doli. Ukitaka kunipata katika social network utanipata Instagram natumia official Dolly TZ, na Twitter natumia pia official Dolly TZ, Snapchat natumia Dolly, alafu Facebook natumia Doris Banyukwa. Sina bali, niko tayari baby kuzungusha ugali na kachumbali feli, silali kitini sikai, nisipokuona sifai baby, kwa muogo kiazi yafai, utamu wa suti ni tai. Hey. Hiyo kuzungusha ugali na kachumbari feli, yani maana yake ni kwamba naweza hata kufanya kupika labda ugali feli. Unajua mazingira ya feli jinsi yalivyo. Yeah, mazingira ya feli jinsi yalivyo, yani na uwezo wa kufanya chochote pale. Kwa hiyo na uwezo wa kupika chakula pale nini. Yani sio kwamba labda nahitaji kuishi matawi sana nini, popote pale mazingira yote ndo maana yangu pale, ila nikaweka maneno ya kufumba fumba kidogo ili kuleta maana fresh na maneno mapya. Sina habari, niko tayari, sherehe kuzungusha ugali na kachumbali feli, silali kitini sikai, nisipokuona sifai, baby, kwa kiasi muogo hafai, utamu wa suti ni tai. Yeah.
Na unajua wakati tunatengeneza Makusa, kwanza alipokuja neno Makusa na likaleta maana yake ya kwamba ni shape nzuri ya msichana ambaye amejazia jazia. Kwanza nilifocus kwa Amber Lulu kwa sababu pia naye nikimtazamaga kwenye, sijai kukutana naye kwanza live. Lakini nikimcheki kwenye TV hivi naona mwanamke fulani anani inspire sana. Unajua aliimba Nameless. Inspire, anani inspire kiukweli. Kwa hiyo wakati naandika pia nilikuwa namtafuta kichwani, namtafuta kichwani, yupo kichwani. Yaani hivyo tu, mimi sitaki kusema mengi bwana.
Idea ya neno Makusa alikuwa ni meneja wetu Ino Bibo Korosho, na sisi pia tukaona tumuunge mkono kwa sababu ni neno zuri ambalo litakuwa ni neno jipya.
Asante Music ni kundi, lakini pia aliyetoa neno Asante Music ni huyo huyo meneja Bibo Korosho. Na Asante Music haina maana kubwa, haina maana tofauti nyingine zaidi ya Asante Music. Yaani tunaushukuru mziki kwa namna moja au nyingine kwa sababu mziki umekuwa ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo ni hilo tu, wala sio kitu kingine, ni jina tu la kundi letu Asante Music. Unajua Makusa ni nyimbo kidogo ina history kidogo, kwa sababu kwanza kabla ya kushirikishwa Msami tulikuwa tayari tumeshaililizi robo. Yaani tumeililizi alafu baadaye ikarudi tena mikononi mwetu, tukasema kwanza isiende kwa sababu tayari tumeshapata wazo la kumweka Msami. Na wazo lilikujaje la kumweka Msami? Msami mwenyewe alipenda hii song, akasema jamani ndugu zangu hii nyimbo naipenda. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ni msanii mwenzetu na mwanafamilia mwenzetu, tukafanya naye. Na producer wa ngoma hii ya Makusa imefanywa na Jobanjo Mkomoro. Jobanjo ndo producer wetu na ni producer pia wa Msami.
Lakini sio kwamba producer wetu ni Jobanjo tu kwamba kila nyimbo tutafanya kwa Jobanjo, hapana. Tutafanya kwa maproducer tofauti. Maproducer wote ni maproducer wetu. Bibo Korosho anayetajwa tajwa, huyu ndo manager wa Asante Music pia tunayohitaji. Na yeye ndio anasimamia project nzima ya Makusa na project nyingine akishirikiana na Baraka wa Flavor Inter.
Yani mziki wangu, yani jinsi ninavyouona, yani na matarajio ya kufika mbali sana, kwa sababu sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kunishinda yani jinsi ninavyofanya, kwa sababu kwanza mziki nimeuanza muda mrefu sana na najua jinsi ya kwenda na mziki na nataka kuupeleka mziki wangu kimataifa. Yani nahitaji niwe mwanamziki wa kwanza Tanzania ambao nimeupeleka mziki kimataifa zaidi. Najua wapo ndio ambao wanaupeleka mziki ndio, lakini sijaona ambaye amefika pale ambapo panatakiwa, level zile za juu kama wavulana wanakofika. Kwa sababu mimi nataka nije nionyeshe niwe mwanamke wa kwanza kufika kwenye level za juu za kimataifa. Makusa ni nyimbo yangu ya tatu niliyofanya. Kuna nyimbo ya kwanza ambayo nimefanya peke yangu, na kuna nyingine tena tulifanya kama kundi, na hii hapa pia ni ya tatu. Na nilichojifunza kufanya kazi na Msami ni kwamba Msami ana vitu vingi, ana idea nyingi, yani ana vitu ambavyo sijakuwa navyo na nilikuwa sivijui, lakini nimejifunza kutokana na yeye. Yeah. Kwa sababu kama kwenye ngoma ya Makusa, ile Makusa unajua ameiweza kwa sababu yeye yule ni dancer. Yaani masuala ya miondoko ya Michael Jackson pale imelala. Yaani amefanya vizuri sana, yani na namshukuru sana kwa alivyotufanyia katika ngoma yetu ya Makusa. Ametuchangamshia ngoma.
Msami kiukweli, kwa sababu kwanza ndugu yangu, rafiki yangu sana, changamoto zipo, lakini hakunipa changamoto sana kwa sababu pia mara nyingi tunakutana na tunaonana, na sehemu ambayo tunaonana ni pale pale studio kwa Jobanjo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa labda yeye ni time yake, kwa sababu kuna wakati anakuwa kwenye show amesafiri. Yani target ya time ambayo tulikuwa tunataka sisi ndo kidogo ilicheza kwa sababu ya kumsubiri Msami afanye. Lakini haikuwa changamoto kubwa sana kwa Msami, kwa sababu pia naye sio mtu wa majivuno sana, sio mtu wa kulinga sana, ni mtu mmoja poa sana. Unajua mkishafanya kazi kwanza, mwanamke na mwanamume au mvulana na msichana, pembeni watu wanaanza kuzungumzia habari ya couple. Na wakati mwingine pia tunakutana na maswali hayo. Vipi nyinyi ni couple? Kwa sababu tayari tuko wawili tunafanya kazi. Kwanza hili hakuna. Hapa tumekutana kwenye kazi, tunafanya kazi. Doli anajihusisha na wake, na Kalakala hajaoa, hana mke. Kalakala yeye yupo tu, ukimtaka utampata. Lakini sasa mimi Kalakala nikimuonaga mtoto mmoja anaitwa Amber Lulu na kwa sielewi elewi nioe yeye au nitafute mke. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sijajua bado. Kwa hiyo sijaoa, sina mke.
Kitu ambacho kinanitofautisha mimi na wanamuziki wengine, kwanza niko mimi kama mimi, Doli kama Doli, sikopi mtu mwingine yoyote yule. Sauti yangu ni ya peke yangu, sina mwanamuziki ambaye nimekopi labda sauti yake. Sauti ninayoiongelea hapa ndio sauti ninayoimbia, na nina uwezo wa kuchange sauti mbali mbali za kuimba. Wanamuziki wa kike ambao wanafanya vizuri wako wengi sana. Kuna kina Lina, kina Lacey, kuna Red JD, kuna kina Maua Sama, kina Nandi. Wako wengi sana wanafanya vizuri na nakubali kazi zao. Na kuna Vanessa Mdee, ila Vanessa Mdee ndo yani ambaye namkubali zaidi. Sio kwamba sikubali wengine, hapana. Wengine wote nawakubali pia, lakini huyu ndo ambaye naona kwamba yuko, nadhani kama vile yuko juu zaidi, ambao natamani yani na wish niwe kama yeye na nipite hata level aliyofikia yeye. Ngoma ya Makusa sasa hivi iko YouTube na mapokezi ni makubwa sana. Yani ni mapokezi ambayo hatujategemea kama yanaweza yakawa kama yalivyo. Nawashukuru sana Watanzania kwa kitu walichokifanya, na ninaomba wengine zaidi wakazidi kuangalia, kwa sababu yani kitu kilichofanyika mle ni balaa. Ukienda YouTube unaandika Kalakala na Doli Makusa featuring Msami, unaipata na utaiona vizuri sana. Muogo wa fai, utamu wa sauti ni tai. Hey.
Baby, kwako sitosema bye, moyo wako unanidai, hey. Sina makosa, Usinijazie visa, macho na mwendo vyanitae, samba kusamba makosa.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.